Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein na tunaendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, na tunaelekea huko nchini Iran ambapo taifa hilo linadai kwamba nguvu za kijeshi la taifa hilo hazijaathiriwa na makombora ama shambulizi la Israel. Iran imesema kwamba jeshi la Israel halikuweza kuathiri chochote hasa katika nguvu za kijeshi za Iran. Katibu mkuu wa Baraza Kuu la Usalama la Kitaifa la Iran SNSC Ali Akbar Ahmadian amesema hujuma ya hivi karibuni ya Israel haijapunguza hata kidogo nguvu za kijeshi za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Amesema kwamba licha ya kufanya mashambulizi katika maeneo ya kambi zao za kijeshi, lakini hawakuweza kuleta athari kubwa katika taifa hilo. Akizungumza alipotembelea ofisi ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas jijini Teheran, Ahmadian alisema operesheni hiyo ya Israel haikuwa na athari hata kidogo kwa nguvu za kijeshi za Iran. Utawala wa Israel ulishambulia vituo kadhaa vya kijeshi vya Iran mapema Jumamosi na kuua maafisa wanne wa jeshi la Iran na raia mmoja. Kituo cha ulinzi cha anga cha Iran kilisema uharibifu mdogo ulisababishwa katika baadhi ya maeneo na kwamba uchunguzi kuhusu yaliyojiri unaendelea. Iran imesisitiza kuwa haitaki vita na Israel, lakini kutokana na uchokozi unaofanywa na Israel itajibu vikali. Imesema haitoacha haki yake ya kutoa jibu linalofaa na thabiti kwa kitendo cha hivi karibuni cha uchokozi wa Israel. Lakini pia katika barua kwa mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Pascal Christian siku ya Jumapili, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alitoa wito wa kufanyika kwa kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulaani shambulio la Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne ulikaa katika kikao chake cha dharura katika kufanya mjadala juu ya namna ya hayo yaliyotokea na jinsi Israel ilivyofanya mashambulizi yake katika maeneo ya Iran. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Iran ilifanya mahesabu mabovu wakati wa kufanya mashambulizi yake na ndio maana haikuweza kufanikiwa katika mashambulizi yake. Aidha, alizungumza siku ya Jumapili mjini Teheran na familia za mashahidi wa usalama Ayatollah Al-Khamenei, kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu katika utawala wa Iran, akisema kwamba utawala wa Israel umefanya makosa makubwa ya kimahesabu kuhusu Iran na kusisitiza kuwa utawala huo unapasa kuadhibiwa na kufahamishwa nguvu na ubunifu wa taifa la Iran na vijana wa nchi hiyo. Aidha, amesema kwamba masuala ambayo utawala wa Israel umefanya makosa ya kimahesabu na kuhusiana na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, amesema kwamba kosa la kwanza lililofanywa na utawala huo wa Israel, walidhani kuwa Iran haina nia ya kuingia kwenye vita na hivyo haitajibu aina yoyote ya jinai za utawala huo. Lakini kosa la pili, anasema kwamba walidhani Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haina uwezo wa kuishambulia Israel na hivyo haitajibu jinai yoyote ile inayofanywa na utawala huo dhidi yake. Na kosa la tatu ni la kimahesabu la utawala wa Israel kutokana na uungwaji wake mkono anaoupata kutoka kwa Marekani. Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran kivitendo haitojibu mashambulizi ya kijeshi ya Tel Aviv. Hilo ni kosa kubwa sana. Iran haitaogopa uungwaji mkono wa Israel na Marekani, lakini itafanya operesheni zake za kweli za namna ya kipekee, na anathibitisha wazi ubatili wa fikra hizo za utawala wa Israel na makosa yake ya kimahesabu kuhusu uwezo wa kuzuia mashambulizi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, Ayatollah Al-Khamenei anasema kwamba nadhani wameona jinsi Israel ilivyokuwa na uwezo katika kuzuia na kupambana. Tumerusha makombora tumefanikiwa, wamerusha makombora yao tumefanikiwa kuyazuia. Tuna uwezo wa kupambana, tutapambana hadi tone la mwisho, anamalizia Ayatollah Al-Khamenei, miongoni mwa viongozi katika taifa la Iran, lakini pia kiongozi mkuu wa masuala ya kidini katika taifa hilo la Iran. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.